Safi kabisa mpenzi mtazamaji wa Daffy Updates, na karibu tena niweze kukujulisha yale ambayo yamejiri ndani ya taifa lako tukufu, taifa la Kenya. Mtazamaji wangu, siku ya leo kuna habari murwa na maridadi ambazo tutakuwa tunazungumzia ambazo zimejiri katika masaa chache ambayo yameweza kupita. Jambo la kwanza ambalo tutakuwa tunapitia mtazamaji wangu ni ikiwemo impeachment yake Rais wa Kenya William Samoei Ruto. Kwa wale ambao hawajui, kuna mazungumzo ambayo yanazidi kuendelea ya jinsi ambavyo Ruto anafaa kuwa impeached, ikiwa kwamba hii si mara ya kwanza ambayo Rais William Ruto atakuwa na face impeachment. Kwa wale ambao walitazama runinga ya Citizen TV siku ya jana, habari zilitembea sana kwamba kuna muda mmoja ambao Rais William Ruto alihepa impeachment, na kusikia kwamba mazungumzo ya impeachment yametokea sana tena ama kwa mara nyingine baada ya yeye kuweza kuhusika katika impeachment ya Rigathi Gachagua. Hii ni pigo kubwa sana kwa serikali ya Ruto na hata kwa Ruto mwenyewe. Jambo lingine mtazamaji wangu ambalo tutakuwa tunazungumzia ni ikiwemo Kalonzo Musyoka kutangaza kwamba Rais wa Kenya William Samoei Ruto anafaa kujiuzuru ama kuresign. Je, can President William Ruto resign from power? Nini hasa ambacho kina what is possible? Ni resignation ama ni impeachment ama ni Ruto kuzidi kuongoza mpaka mwaka wa 2032? Because that's the plan. Hiyo ndio plan ambayo serikali iko nayo. Jambo lingine mtazamaji wangu ambalo tutakuwa tunazungumzia ni ushindi mkubwa kwake Rais William Ruto, ikiwa kwamba habari zimezuka kwamba International Monetary Funds ama IMF wameweza kuapprove na kumpatia Rais William Ruto ama taifa la Kenya loan ya takribani 78 billion Kenya shillings. Ukisikiza Ruto anatafuta pesa kipande zote katika Kenya, anawatax wa Kenya wake na anahakikisha kwamba wanatoa tax jinsi ambavyo inastahili, tax ambayo Wakenya wanalia hawana. Na upande mwingine amezidi kuomba loan, na siku ya leo ameshinda pakubwa kwa sababu amepewa loan ya takribani 78 billion Kenya shillings, na bila shaka hii loan specifically nitakujulisha imeombwa kwa nini na itakuwa inatumika katika ministry gani ama kufanya kazi gani. Kwa hivyo la muhimu ni kuhakikisha kwamba unazidi kukaa nami, tutazungumzia hayo mazungumzo yote, impeachment, resignation, kupewa loan na vitu vingi zaidi. Mtazamaji wangu, kabla twende zaidi, ningependa nikukaribishe rasmi kabisa katika matangazo ya leo. Iwapo wewe ni mgeni mtazamaji wangu, chukua sekunde moja uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe. Iwapo tayari umesubscribe, tafadhali tupee like katika hii video na uweke maoni yako pale kwenye comment section below. Hapa hivi ni Daffy Updates, mahali ambapo tunakuletea matangazo ya siasa pindi tu yanapochipuka. Asante sana kwa kuweza kujiunga nasi. Asante sana kwa kuzidi kutusupport. Kumbuka, isingekuwa ni wewe, isingekuwa hapa siku ya leo. Ni matumaini yangu kwamba u mzima na u buheri wa afya na Mungu amezidi kukulinda na kukuonekania. Kwa hivyo iwapo umesubscribe, shukrani za dhati, Mungu akubariki. Wacha tuingie rasmi kabisa katika matangazo ya siku ya leo. Alright, safi kabisa mpenzi mtazamaji wa Daffy Updates. Well, siku ya leo kuna habari ambazo zimekuwa zikitrend sana baada ya hizi habari kuweza kufichuliwa katika interview kubwa ambayo iliweza kutokea pale katika runinga ya Citizen TV baina ya host pamoja na the Cabinet Secretary for Environment, namzungumzia Aden Duale. President Ruto calls everybody. He is the most accessible president. President Ruto listens to every member of his cabinet. He operates at ground zero and that's why he won't be impeached. Umesikia jina impeached pale? Kaa nami kwa sababu nitakuwa nakufichulia zaidi. Jambo la kwanza ambalo Aden Duale amefichua ni kwamba Ruto si mtu ambaye wengi wanadhani. Ruto ni mtu ambaye anasikiza kila mtu, akielezea kwamba Ruto huwa anasikiza maoni ya kila mmoja pale kwenye cabinet. Na akaelezea hiyo ndio sababu kuu ambayo itamfanya Rais William Ruto asiweze kuwa impeached. Je, jina impeached limetoka wapi? Hakikisha kwamba unakaa nami. Katika habari nyingine mtazamaji wangu ni kwamba Kalonzo Musyoka amefichua kwamba Ruto should resign immediately. Kalonzo amesema nini ambacho kinafanya Ruto asemekane anafaa kuresign mara moja?
Pale kuna vitu viwili ambavyo tumeweza kupitia, impeachment ya Ruto na resignation. Kulingana na Kalonzo, Ruto anafaa kujiuzuru tu aondokee uongozi wa Kenya kwa sababu taifa la Kenya limemshinda kuweza kugovern, taifa la Kenya limemshinda kuweza kuongoza, na badala ya kupeleka Wakenya mbele anazidi kuingiza ndani ya shimo. That's according to Kalonzo Musyoka. Ningependa nikusomee jambo moja hapa. Ruto's cabinet secretary reveals how Ruto escaped impeachment. Kuna muda ambao Ruto alipangiwa kuwa impeached lakini akahepa, na inaonekana kila kitu ambacho kinatokea ni kitu ambacho Ruto ashawahi weza kupitia na anajua hapa palienda hivi, hapa nilifanya hivi, ndio maana sikuwa impeached, na ameamua kutumia hii plan on his deputy, former deputy Rigathi Gachagua. Details from Environment Cabinet Secretary Aden Duale has revealed on attempted impeachment of the then Deputy President William Samoei Ruto. For those who don't know, it's believed that when Ruto was the Deputy President of Kenya during Uhuru's regime mwaka wa 2019, baada ya handshake kuweza kutokea, there was an attempted impeachment kwake, lakini alihepa. Je, alihepa aje? Aden Duale alifichua kwamba handshake baina ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga iliharibu pakubwa. This move, Duale claims, was a strategic shift in the administration alliances, steering away from Ruto as tensions mounted between Kenyatta and his then deputy president. However, was reported prepared, having garnered the support of 145 members of parliament who ensured that any motion against him would fall short of two-thirds threshold required by impeachment. That's the trick ambayo Ruto alitumia. Alihakikisha kwamba baada ya kugundua kwamba hawakuwa wanasikizana na rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ule muda, alihakikisha kwamba amepata support ama amekuwa na strong supporters wabunge 145, of which if that is the number which used to support him, ilikuwa guaranteed that any motion put before the National Assembly haingepata the two-third ambayo ni huwa inakuwa ni the majority ama the amount required to pass any motion. So this is how Ruto survived. This is how Ruto made sure that nothing that was being planned na watu ambao walikuwa wanamtaka nje ya serikali iliweza kuwezekana. So hii revelation has ignited a conversation about the political dynamics during Kenyatta's administration, later years, and the role of Ruto's allies within parliament. Who shielded him from the impeachment attempt? Duale's statement suggests that this planned ouster was a pivotal moment in the Kenyatta-Ruto alliance and making a departure from the United Front in the early years of the Jubilee government. So if it was not for the members of parliament who decided to support Ruto, today we will not be talking about Ruto because angekuwa impeached na angeweza kupigania kiti cha urais. But again, sasa hivi bado tunazungumza mambo ya impeachment. Nini ambacho kinafanya watu wazidi kutaja kwamba Rais Ruto anafaa kuwa impeached? Ameelezea kwamba sasa hivi watu hata wajaribu waje, Ruto hawezi akawa impeached. I want you to reason this carefully. Ameelezea ule muda Ruto was not in government and he had the support of 145 MPs. Right now the president is in government, he is in full access of this all the state machinery. Ako na chama chake ambacho ni the biggest as we speak, na ako na wabunge ambao wameamua kukufa naye mpaka mwisho. We have seen what's happening. Motion ikipelekwa pale bunge ambayo ni motion ambayo hata Wakenya hawataki. Even if all the 40, 55 million Kenyans say we don't want this, those MPs will pass the motion, and that's because they declare their alliance to William Samoei Ruto. So it will be next to impossible to impeaching President William Ruto. Resignation, I don't think that's something which we saw wakati ambapo interview ilikuwa inaendelea, Rigathi Gachagua alisema mambo ya resignation, watu ambao wanamwambia a resign wale ni machizi na haezi akaresign. Now just imagine if Rigathi Gachagua can't resign na yeye ni deputy tu, what about the president? I don't see anything that inaweza ikafanya Ruto aweze kuresign.
Habari ya mwisho mtazamaji wangu ni kwamba IMF approves a cash 78 billion loan for Kenya to rebuild buffers and enhance resilience to climate shocks. Kwa hivyo hiyo ndio sababu kwamba imefanya IMF waipatie taifa la Kenya pesa 78 billion, ni kwa sababu wanataka rebuilding of buffers pamoja pia na enhancement of resilience to climate shocks. Hii ni mambo tu ya mambo ambayo tumekuwa tukizungumzia kwamba hali ya nini imezidi kuharibika, the world climate imezidi kuchange, na lazima kila taifa lichukue jitihada kuhakikisha kwamba limejaribu kutengeneza mahali ambapo linaweza, na hizi pesa zinafaa kutumika katika ile kazi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni matumaini yangu kwamba umeweza kuelewa, umepata kinagobaga kuhusu siasa za Kenya. Nitakuletea matangazo mengine pindi tu yatakapojiri. La muhimu ni kuhakikisha kwamba ukai mbali, chukua sekunde moja kuweza kujiunga nami kwa kusubscribe, kulike video na kuweka alama ya notifications ikiwa on. Tupatane next time katika next video. Kuwa na muda na wakati mwema. Bye bye and subscribe.